Nimemuona da umemposti mtu wako, mnaendana sana na mimi so type yako. Hanipendi, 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 hanitaki tena jamani, hanipendi.
Ilitumika namna gani kumwaminisha Nandy kwamba unaweza?
Kwa kuwaza kwa msanii. Wasanii wengi wanalalamika, sijui wananyonywa.
Mimi nilipenyezewa bana siku moja kwamba uliwahi kusema ya kwamba una ndoto ama matamanio ya kusainiwa WCB kwenye kutafuta msaada.
Ndio.
Hivyo hivyo ukiwa mdogo.
Ndio.
Maskini, pole. Kwa hiyo wanatakaje wao?
Asante. Nilikuwa tunatamani, si unajitafuta mtu kwa unaona kama nikipata hapa kusainiwa WCB nitashukuru Mungu.
Ndoto yako ya kuja kufanya naye kazi bado ipo?
Yaani nilivyomaliza form 6 ndo nikaanza sasa kuposti posti TikTok.
Wewe kwa nini pia hujataka kusoma kwanza umalize ndo uje kwenye muziki?
Kuna siku mama mdogo wangu aliniambia nina sura mbaya. Kwa nikaenda kumwambia mama, mdogo wangu ananiambia nina sura mbaya.
Maskini. Da. Nilisikia juzi unasema jimbo lako liko wazi.
Ndio.
Umekatazwa usiwe na mahusiano kwa sababu utashindwa kufocus na muziki.
Nilivyokuwa level ndio nilikuwa nataka kuwa daktari. Lakini nilivyokuwa advance,
Unaogopa nini?
waongo, wengine waongo wanakuja kwa sababu ya kitu fulani.
Kama kitu gani unahisi wanafuata kwako?
Kwa sasa hivi labda umaarufu hivi.
Yeah, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana kwenye AyoTV ENT, mahali ambapo tunashare na wewe story mbalimbali za masuperstar na hata wale wakali upcoming na wengine wote ambao wanafanya vizuri mjini. Basi kwa siku ya leo nakutanisha na mkali mwingine ambaye anatoka The African Princess Record Label ile ya Nandy, Yammy. Mduyu ndo wa kwanza, ndo yule princess mwingine naye ambaye amezalishwa kwenye ile lebo ya Nandy. Mambo mzima?
Poa mzima.
Karibu AyoTV.
Asante.
Uliwahi kuwaza utakuja kufanyiwa ma interview na mamedia makubwa makubwa, Clouds, wapi na wapi?
Hapana.
Hukuwahi kuwaza? Na kwenye matamanio yako kwenye mziki wako uliwazaga nini ama ulionaga picha gani?
Nilikuwa natamani kujiona nimekuwa mkubwa. Watu wamejua kipaji changu, wamenisaidia kama hivi nimepata management. Yeah, nashukuru Mungu.
Safi, hongera sana.
Asante.
Ni msanii gani wa zamani wa kike ulikuwa ukimsikiliza sana zamani?
Raisi.
Ray C, kwa nini yeye?
Nilikuwa nampenda tu. Ya, kuna siku mama mdogo wangu aliniambia nina sura mbaya. Ya, kwa nikaenda kumwambia mama, mdogo wangu ananiambia nina sura mbaya. Mama akasema huna sura mbaya, una macho kama ya Ray C.
Wow, safi.
Kwa nikaanza kumfuatilia Ray C kuanzia hapo mama wangu alivyoniambia hivyo.
Safi sana. Mama, wewe ni mzaliwa wapi?
Mwanza.
Mwanza, ni Msukuma. Okay, na mama na baba walikuwa kule.
Mama yupo huku. Baba hayupo.
Baba yupo, pole sana. Kwa maana hiyo umekulia Mwanza ama umekulia hapa?
Hapa
Hapa Dar es Salaam. Maeneo gani?
Magomeni, lakini sasa hivi naishi Mbezi.
Sasa hivi si Ushuani, Kinyamwezi. Na shule umesoma Magomeni pale pale. Dar es Salaam mwingi.
Kawaida tu.
Umecheza sana kombolela. Wakati ukiwa unacheza uliwahi kujiona kuja kuwa msanii ama ulikuwa unajiona una ndoto gani kwa kipindi hicho?
Nilivyokuwa shule ya msingi sikuwahi kuwaza kuwa msanii. Nimeanza kuwaza kuwa msanii nilivyokuwa advance.
Okay. Ambapo advance umesomea wapi?
Kisutu Girls poster pale.
Safi sana. Na ulivyomaliza advance uliendelea na masomo?
Yaani nilivyomaliza form 6 ndo nikaanza sasa kuposti posti TikTok. Kwa huko nikaonekana, meneja yule tukawa tunaongea nini, nikaona Nandy akaniona. Kipindi cha mwisho mwisho nikawa nimeona bora ni nini. Ni yani ni concentrate huku kwanza.
Okay.
Lakini chuo nilipangiwa pale IFM.
Okay, mkasomea mambo ya fedha.
Insurance.
Okay, na unatamani kuja kusomea hicho kitu siku moja.
Yeah.
Sawa, unaniambia muziki umekuja kuanza kuwazia advance. Kwa hiyo level nyingine ya chini ulikuwa unaanza kuja kuwa nani? Daktari au?
Nilivyokuwa level ndio nilikuwa nataka kuwa daktari. Lakini nilivyokuwa advance nilisoma kombi tofauti na nilikuwa nataka.
Kombi gani?
HKL.
Udaktari ulikuwa unakujaje hapo eh?
O level nilisoma science.
Okay.
Sema Physics sijui nilipata D, chemistry nikapata sijui C, biology nikawa na D, kwa nikaona
Wachane nayo. Okay. Safi. Na tumependa kusikia hivyo na kufahamu kuhusiana na wewe huko zamani, na nimesikia umemtaja Ray C. Ulikuwa ukiimba nyimbo gani sana ya Ray C?
Nataka niwe na wewe milele. Yep.
Hiyo tu. Ray C sasa hivi hayuko nchini. Unafuatilia, unamfuatilia?
Ndio.
Umejua yuko wapi?
Naona kama yupo nchi nyingi nyingi, Ufaransa, Dubai.
Ndoto yako ya kuja kufanya naye kazi bado ipo?
Ndio.
Kweli? Ray C alikuwa anasifiwa kwa kiuno na kitovu chake kile. Yami ana kiuno.
Anacho.
Anacho. Kwa unaweza kufanya yale madoido yake. Unaona miaka mingapi?
20.
20. Unajiona baada ya miaka 25 mingine inayokuja utakuwa wapi?
Sitakuwa hapa. Yani, yeah.
Ningetegemea ungeniambia ningekuwa mama kwa sababu utakuwa na miaka 45 na
Yeah. Ndio naweza nikakuwa mama.
Okay. Na kuwa nani mwingine?
Nitakuwa tayari nishakuwa msanii mkubwa.
Okay.
Kimataifa inshallah.
Inshallah. Kitu gani ulio kusikia kwenye mziki ukasema Mungu anisaidie nisikutane nacho?
Mambo mengi nasikia.
Kama?
Yani kwa mfano, si nisemeje.
Tuendelee, sema, be free kabisa.
Vitu yani wasanii au
Kote kwenye kila kitu kwenye mziki.
wasanii wengi wanalalamika, sijui wananyonywa. Kitu kama hicho nakuwa nasikia, naona wengine wanatoka, wengine wanadai vitu vyao sijui. Kwa naomba Mungu aniepushe.
Usije ukakutana navyo hivyo hapo. Lakini kwa mkataba ambao umesema naye ndivyo vitu kwani unavihisi vinaweza vikawepo. Nandy amekuahidi nini kuhusu mziki wako ambacho kimekupa moyo na kila ukiamka ukikifikiria unajisikia raha sana?
Ameniahidi kwamba atanifikisha sehemu nzuri. Ya, na huu mwanzo sio mbaya, ni mzuri. Kwa hiyo tunaona kabisa tutaendelea kufika mbali zaidi.
Okay. Safi. Na kwenye hayo kufikisha sehemu nzuri na mwanzo umeona ni mzuri, kuna kitu leo kuambia mambo kuhusu makolabo ya nje.
Ndio tayari.
Na ikoje mipango?
Mipango ipo, sema si ndo bado tunaanza, lakini mipango ya kufanya collab nje ipo mingi tu.
Sawa, na tumeona umetoka kwa muda mfupi tu. Ukiingia Instagram yako iko verified, ukienda huko unaona numbers zinatembea huko wapi, yani unafanya vizuri. Unahisi ni kwa sababu ya Nandy ama uwezo wako pia unakubeba?
Vyote. Nandy anachangia kwa kiasi kikubwa na uwezo wangu pia.
Okay. Ilitumika namna gani kumwaminisha Nandy kwamba unaweza?
Alijiaminisha mwenyewe alivyoniona vile TikTok nikiimba live. Alafu pia aliniita, akaniomba demo, akaniambia nimuimbie baadhi ya nyimbo. Nimwimbia ni bila kunini? Bila kupigiwa ile.
Gitaa.
Ya, nikamwimbia, akaona basi ninafaa.
Okay. Mama akikuona una miaka 20, ana familia kiujumla huko kwenye hii kitu unafanya badala kuendelea na masomo, wao wanasemaje?
Mama kipindi kile ndo nafanya mipango ya chuo, alikuwa ananiambia sana, mbona huendi chuo? Kati kila kitu tayari, naambia mama nataka nisubiri kwanza. Uzuri si nimefaulu chuo, naweza nikaenda muda wote. Kwa yani hayupo sawa, sio kwamba anafurahi, kwa sababu wazazi wanapenda sana watoto wasome.
Okay. Wewe kwa nini pia hujataka kusoma kwanza umalize ndio uje kwenye muziki?
Na nimeona nitakuwa na mambo mengi. Mambo mawili yani kwa wakati mmoja ni haviendi. Kwa nimeona ni concentrate kwanza kwenye muziki. Mambo yakasawa, nitarudi chuo.
Okay. Na unahisi kwamba ukisoma na muziki, kwa nini usingeanza kusoma alafu uje umalize muziki? Kwa sababu kwenye kusoma umri unaenda.
Amna. Elimu haina mwisho.
Ila muziki una mwisho, eh?
Sasa Sasa kama ndo nafasi hii Mwenyezi Mungu amekujalia kwa wakati huu, itabidi uitumie, huwezi kusubiri tena.
Okay. Ingekuwa mfano Nandy hujampata Nandy, ungeendelea na hivyo hivyo ulivyokuwa unafanya au
Yeah, sasa hivi ningekuwa chuo kabisa. Lakini ningeendelea hizo naimba imba hivyo hivyo.
Kwa hiyo mwingine akikoti vibaya akasema Nandy akatisha masomo ya Yammy kwa kumpa dili la muziki, kwa kumsajili kwenye muziki.
Hapana. Tunasoma ili tutafute maisha, si ndio?
Of course.
Na muziki ni kama kazi. Ya, kwa hiyo nafanya muziki pia ni kama natafuta maisha. Kwa hiyo mimi naona ni sawa.
Umeanza maisha, unaona bora uendelee na maisha. Haujawahi kufikiria labda kwa elimu ndogo ulionayo itakukwamisha huko mbele unakotaka kwenda?
Nafikiria, lakini nitaendelea. Nitasoma tu.
Okay.
Uzuri vyeti ninavyo, hamna shida.
Unajipa miaka mingapi alafu urudi darasani?
Kama miwili hivi au mitatu inshallah.
Okay. Uliwahi kuogopeshwa kwamba kwenye mziki bana watoto wa kike wanapataga, yani wanakutaga na vishawishi ili nani, umekutana na hizo?
Sana. Sana. Watu wengi.
Na wewe umezipitia
Kiasi chake lakini sio sana.
kwenye kutafuta msaada hivyo hivyo ukiwa mdogo?
Ndio.
Maskini, pole. Kwa hiyo wanatakaje wao?
Asante. Wanakuwa kama wanataka kusaidia lakini kumbe waongo.
Maskini. Da. Nani anakuvutia kwenye mziki? Ukimtazama sasa hivi unamuona da anakuvutia sana. Tofauti na Ray C ambaye ni wa kipindi hicho sasa.
Wasanii wote wakubwa. Natamani kuwa kama wao, natamani kufika walipo. Ndio.
Wakati unatambulishwa, zilisambaa video kesho yake.
Ndio.
Baadhi wakasema wanamuona msanii fulani, wengine fulani, wengine mpaka wakaenda wakasema mbona kama Zuchu, wengine mbona kama anaimba kama Zuchu, wengine wakikufananisha hivyo, kwako unaipokeaje?
Mimi naipokea vizuri. Kwa sababu yani ndo kwanza nimeanza, lakini nafananishwa na msanii ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu. Alafu kashakuwa mkubwa. Kwa mimi najiona najua.
Okay. Uone kama unaonekana una copy, huna kitu kipya.
Hapana. Sikopi. Mimi naimba kivingine. Na Zuchu naye anaimba kivingine. Labda sijui nisemeje. Sijui tunaendana nini. Sijui ubaibuda hata sielewi.
Yaani ubaibuda ndo unahisi unasababisha mnaonekana mna okay.
Lakini tunaimba tu tofauti.
Ni mtu unampenda, unapenda kazi zake, unamfuatilia.
Ndio.
Kweli?
Namfuatilia.
Kazi gani ambayo inakuvutia kwake?
Kazi zake nyingi tu.
Kweli?
Ndio.
Ushakuja kuimba nyimbo zake ukiwa bafuni ile nyumbani nini unafanya vitu vyako?
Ndio.
Mimi nilipenyezewa bana siku moja kwamba uliwahi kusema ya kwamba una ndoto ama matamanio ya kusainiwa WCB. Hiyo ni kipindi cha nyuma kabla hata hujakutana na Nandy. Ni vitu vya kweli?
Unajua kipindi cha kujitafuta unakuwa sana unatamani yani usainiwe sehemu yoyote, lebo yoyote. Yeah.
Ulisemaje?
Nilikuwa tu natamani, si unajitafuta mtu kwa unaona kama nikipata hapa kusainiwa WCB nitashukuru Mungu. Ndio hivyo akatokea Danandi bosi wangu, akaona kipaji changu, akanisaidia.
Okay.
Basi nashukuru pia Mungu.
Okay. Matamanio bado yapo ama yameisha?
Haya hapo sasa itakuwepo tena kivipi yani? Haya tayari nipo kwenye lebo nyingine. Bosi wangu ameniamini. Kwa nashukuru Mungu.
Ray Jones ulifanya naye kazi, Romy Jons. Okay, na wakati mnafanya naye kazi ilikuwaje yani?
Na yani kuna clip nyingi sana zilisambaa TikTok. Kipindi kile wasanii wengi walikuwa wanani-DM mpaka wasanii wa Kenya. Kwa Romy Jons naye alipenda baadhi ya clip yangu, akaniomba nimtumie nyimbo nilizofanya, anisaidie, yani kama ananisupport turekodi nyimbo, tutoe, tunaweza tukapa yeye kwa sababu ni msanii mkubwa tayari, anaweza akanisaidia nikapata management, nikapata mtu wa kunimanage. Kwa ndo lilikuwa lengo lake.
Alikusaidia?
Yeah, alitoa ile nyimbo yangu, maana mimi nilikuwa sina uwezo wa kutoa nyimbo. Kwa wala kuingia studio. Kwa tukanini ile nyimbo, akaifanyia mixing, akaitoa, akafanya na video. Lakini kwa bahati mbaya wakati tunataka tufanye video ndo nikawa nishapatana sasa na bosi wangu Nandy.
Oh, ikabidi mstop sasa.
Kwa ni kwenye ile video nikawa sijaonekana.
Hakuchukia.
Hapana. Aliniambia tu kila laheri, Mwenyezi Mungu akusaidie.
Okay. Ulimwelezaje akakuelewa kwamba bana Mr. Shoot nimepata management?
Kwa sababu yeye kipindi kile ndo anataka kunisaidia, nilimwomba naomba unisaidie, hata ikiwezekana ni manage, maana si nishaona msanii mkubwa. Akasema mimi sina uwezo wa kumanage msanii, sina uwezo wa kumiliki lebo. Kwa hiyo nitakachokusaidia nitatoa nyimbo hii, watu wakubwa wataona, unaweza kupata management.
Okay.
Kwa alifurahi kwa sababu pia naye ndo lilikuwa lengo lake.
Safi. Safi sana. Na safi, umempanga binti. Sasa vipi collab yako na Nandy? Maana tumeona umeanza wewe kama wewe.
Inakuja.
Umeanza kufanya ama anasema nenda kwanza nione nguvu yako.
Kuna nyimbo nyingi tumerekodi, ila pia kufanya collab mimi na yeye ipo.
Inshallah, si ndio? Sawa, na tunatamani tusikie ubaibuda wako kidogo. Microphone hiyo hapo, kamera iko hapo. Tukusikie ule ukali ambao kwenye nyimbo tunazozisikia ni wewe yule ama ni mixing za majamaa zinakubeba.
Asa.
Karibu.
Hivi unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana mimi naupenda moyo wako. Nimemuona umemposi mtu wako, mnaendana sana na mimi so type yako. Hanipendi, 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 hanitaki tena jamani, hanipendi. Kabadilika kawa mbogo, Instagram anaposti madongo, kautupa moyo kwa korongo, sioni kashanipa chongo. Mapenzi swala la uongo, siamini nimechezeshwa soto, mwenzenu nimeukoka moto, unaniunguza mwenyewe.
Hanipendi, hanipendi. Mashallah, hongera sana. Umeenda sana madrasa eh?
Ndio.
Umeenda sana eh? Kwani binti fulani swafi wa Kiislamu?
Hapo kwenye swafi.
Inategemea, si ndio? Hajataka kutudanganya. Sawa, na niko nakaribia kumaliza. Majina halisi ni nani?
Yes, Runi Yasin Shaban.
Safi kabisa. Kuna mengine nitakuchapa next time. Lakini mfano ikitokea ukasema unakuja kufunga ndoa, wewe unaafiki kuja kuwa mke wa pili?
Hapana.
Kwa nini?
Naona kama siwezi lakini.
Huwezi. Nilisikia juzi unasema jimbo lako liko wazi.
Ndio.
Umekatazwa usiwe na mahusiano kwa sababu utashindwa kufocus na muziki.
Hapana, mimi mwenyewe tu.
Ila kuja wanakuja. Unaogopa nini ama nini unaviangalia au vipi vimekusababisha usiwe kwenye uhusiano?
Waongo, wengine waongo wanakuja kwa sababu ya kitu fulani.
Kama kitu gani unahisi wanafuata kwako?
Kwa sasa hivi labda umaarufu hivi.
Wewe unahisi watakuja kwa sababu hiyo. Okay. Kati ya wale wenzako watatu ambao mlikuwa mkifanya nao mkiimba TikTok, inasemekana mmoja wapo mlikuwa mna uhusiano wa kimapenzi.
Ndio.
Ni kweli?
Hapana.
Sio kweli? Jamani, simkane.
Hapana.
Alikuwa ni nani kwako?
Wote walikuwa marafiki zangu na tulijuana kwa sababu ya kuimba.
Okay. Kulikuwa hamna kingine ambacho kinaendelea.
Ndio.
Safi bana. Kama una lolote la kuzungumza na mashabiki zako.
Mimi nilikuwa naomba mashabiki zangu waendelee kunisupport, wasinikatie tamaa, kazi nzuri zinakuja zaidi.
Sawa bana, neno moja kwa Nandy na Billnass.
Nawapenda, nawashukuru kwa kuniamini.
Hivyo unaishi nao pamoja au wewe unakaa peke yako?
Hapana.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi una sehemu umetafutiwa na management nini?
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Unajisikia raha kutoka Magomeni mpaka Mbezi.
Ndio.
Safi. Asante bana, tuko pamoja.
Asante pia.